Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema mpenzi mtazamaji, asubuhi ya Jumamosi ya leo ambapo ninakusihi tu ili ukaweze kukaribia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Kituva, ambapo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambalo halitakuwa ni la kawaida tu, bali utaweza kusema ya kwamba wewe ni mbarikiwa kupitia neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Asubuhi nyingine mtazamaji wangu, ambao tunaenda kuendelea na kulisikiza neno la Mungu. Neno la Mungu tutalipata kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25. Biblia inasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ayubu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Akachukiza mno kwa kusifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Tuombe mtazamaji wangu. Tunakushukuru Mungu wetu ni kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia ili tuweze kusikia mapenzi yako katika maisha yetu. Tunapoendelea na kujifunza ya kwamba una mpango na familia zetu, na mpango wako Mungu ni uweze kukaa katikati yetu ili tuweze kukujengea kisasi ambacho kinakucha wewe, na mpango wa kutubariki. Na tunaendelea na kuona mambo ambayo yanatuzuia ili tusiweze kufikia malengo yako. Tunaomba Mungu tusaidie kupitia hili neno ili litusaidie kujielewa na kujua ya kwamba familia zetu bado zinakuhitaji. Asante ni kwa ajili ya hili neno, lifuatilie ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mahali tumesoma juu ya mfalme ambaye anaitwa Ahabu. Na tunaona Ahabu alikuwa mfalme ambaye Mungu alimuweka aweze kulitawala taifa. Na katika kulitawala taifa la Mungu, Biblia imetuelezea ya kwamba hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana. Ningependa tuongee juu ya uabudu wa sanamu ambao unaleta Mungu kukaa mbali na sisi. Ndio tunaona huyu mfalme Ahabu kwanza amesemekana alichochewa na mke wake. Kwa hivyo hii ni familia kama hiyo yako na ile yangu. Na mkewe alipomchochea, alimchochea kuabudu uabudu wa sanamu. Akawa anafanya ibada ambayo ni ya kuabudu vitu ambazo ni vya kuchonga, sio vitu ambazo, sio vile wana wa Israeli walistahili kumwabudu Mungu. Na tunaona hili jambo lilimpeleka mbali na Mungu na likamfanya asindi kufanya maovu zaidi hata kuliko wafalme wale wengine wote ambao waliwatawala wana wa Mungu. Na tunaona mkewe ndiye ambaye alikuwa anatoa ama anachangia katika maisha ya huyu Ahabu. Hivyo ni kumaanisha labda mpenzi wako, mume wako ama mke wako, ama watu wa familia yako tu wanaweza kukushawishi, wanaweza kuleta ushawishi katika familia zetu ambao utaleta uabudu sanamu. Na uabudu sanamu ukiingia katikati yetu unatuadhiri kimwili, kiakili na hata maisha yetu ya kiroho. Zile nguvu za Mungu zinazima ndani yetu. Tunakuwa tena ule uwepo wa Mungu hatuuhitaji, maana kuna kitu ambacho tumekichukua na tumekifanya Mungu wetu, na huyo Mungu anaanza kutawala katika ile familia. Na tunaona Ahabu alifanya maovu mengi, alikaa mbali na Mungu, akaendelea kuwa mtu mbaya. Hata tunaona akiingiliwa na roho ya kibinafsi, akitaka kitu anataka tu hicho kitu akipate, hata kama ni kwa njia gani, hata kama ni kwa njia ya kuua. Na tunaona mtazamaji wangu, Familia ambazo Mungu ametubariki nazo, tunaweza ingiza uabudu wa sanamu, na uabudu wa sanamu uweke Mungu mbali na sisi, na tuendelee kuwa watu wambaya, tuendelee kuwa watu ambao wanaishi maisha ambayo hayana amani. Kwa maana tulisema amani ni bayana ya baraka ambazo tunapewa na Mungu. Tuishi maisha katika familia ambayo hayana furaha. Familia ya Ahabu walikaa maisha ambayo yaliwasukuma kiasi ya kwamba kupoteza hata maisha ya watu wale wengine. Biblia inataka kutufunza nini asubuhi ya leo, mtazamaji wangu? Ni kweli mahali tumejitolea sana, ni lazima tuweke utofauti. Mahali wewe umejitolea, yani vile umejitolea, kama umejitolea kwa Mungu, ni lazima utaweka utofauti. Na ni kweli utaweka utofauti katika familia yako. Maana familia yako vile unajitolea sana kumwabudu Mungu wa kweli, familia yako itazidi kuimarika na kuinuka. Maana baraka za Mungu zitakuwa zinashuka kila mara, kila wakati katika familia yako. Na kama utajitolea ni kwa ajili ya uabudu wa sanamu, hivyo hivyo familia yako itaendelea tu kudidimia na kukaa maisha ambayo ni ya kutoinuka na kutoendelea vizuri. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Biblia inataka kutuambia ya kwamba mahali tumejitolea sana, lazima tutaweka utofauti, na ni vizuri uweke utofauti wa Mungu kuonekana kwako, akikubariki siku kwenda ile ingine, badala ya uabudu wa sanamu. Tunaona ya kwamba kumkataa Mungu huleta madhara makubwa katika familia zetu. Hii historia yote katika hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 hadi sura ya 22 mstari wa 40, tunaona ya kwamba tunapata stori kubwa ya maisha ya Ahabu, vile alikaa, mambo ambayo yalitendeka katika familia yake, na kuna madhara ambayo yalikuja katika ile familia ya Ahabu. Aliweza kupoteza mambo ambayo yalikuwa ya muhimu kwake. Na ndio Biblia inataka kutuambia ya kwamba ni vizuri tumkubali Mungu, tumwabudu huyu Mungu wa kweli, ili asindi kuleta baraka katika familia zetu. Hivyo kama familia, kubali kumwabudu huyu Mungu wa kweli, kubali kutembea katika njia za Mungu, maana tumeona Mungu alichukizwa mno na maisha ya Ahabu. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu asichukizwe na maisha ambayo tunayaishi kwa sababu ya kwamba tunaabudu sanamu. Uabudu wa sanamu ni ile hali ya kuweka kitu katikati yako wewe na Mungu. Unaweka kitu kama sanamu tu, unaifanya Mungu wako, unaabudu maroho, na uabudu huo Biblia inatuambia ya kwamba unamchukiza Mungu. Ungependa familia yako isindi kubarikiwa? Kubali kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahamu, wa Isaka, wa Yakobo, Mungu ambaye tumemuona alikuweko, yuko na atazidi kuweko. Ni vizuri umwabudu huyo Mungu. Acha mambo ya kutamani kuabudu vitu ambazo unaziona. Acha mambo ambayo unaweka vitu hapo katikati yako na Mungu. Unasema ndio kitu ambacho ukifanya Mungu anasikia. Mungu anasikia kwa kuambiwa tu. Asikii kwa sababu ya mambo mengine. Ukinena naye anasikiza. Kile kingine unaweza fanya pale ni kufanya tu jambo, kumtolea sadaka za shukurani, kumtolea fungu la kumi, kumtumikia kwa kile ambacho amekubariki nacho, na hiyo inanguza moyo wake, na anazidi kujaza baraka kwako, anazidi kukutendea mema zaidi, kukujaza. Hivyo tutamani sana kumwabudu Mungu wa kweli. Tuache uabudu wa sanamu na acha kuweka kitu katikati yako na Mungu, maana Mungu peke yake yuwatosha. Mungu abariki familia yako sana. Familia yako ikubali kumwabudu Mungu wa kweli. Pasiwe mmoja wenu wa kuchochea wale wengine waache kumwabudu Mungu wa kweli. Kuna wale wanajificha, wanaenda kwa waganga, wamejificha.
Mama anaenda ama baba anaenda ama mtoto anaenda na anakuja analeta ibada ambayo ni ibada ya kutompendeza Mungu, ibada ambayo inamchukiza Mungu. Maana kile utaambiwa ufanye utafanya, na hiyo kufanya ndio kuacha njia za Mungu. Ni vizuri tumche Mungu wetu, tujue anachukizwa na uabudu wa sanamu, na uabudu wa sanamu unamsongesha mbali Mungu katika familia zetu. Baraka zake zinakosekana kwetu. Yale maisha alitamani ya kumcha, sisi tumche, tumjengee kisasi cha kumcha, yaani kumuogopa. Vile ambavyo tunaleta vitu zingine katika familia zetu, tunaanza kupotoka mbele ya Mungu. Mtazamaji wangu, ni nini ambacho kitakufanya usimwabudu Mungu wa kweli? Ni vizuri mjichunguze kama familia na mjue ya kwamba mapenzi ya Mungu na furaha yake ni umwabudu yeye tu, Mungu wa kweli. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Mungu abariki familia yako iweze kuwa ya kumwabudu yeye peke yake. Bwana alibariki neno lake. Asante Mwenyezi Mungu, kwa maana wewe ni Mungu mwenye wivu na unatamani sana tukuabudu wewe peke yako. Tunajikabidhi mikononi mwako, usindi kubariki familia zetu na hasa baraka ya kupenda sana kukuita Mungu wetu. Pasiwe mmoja wetu ambaye atakuwa anaweza ona Mungu mwingine na kumuona ya kwamba anafaa. Tunakuhitaji wewe tu ukae na familia zetu. Asante kwa maana Mungu utaachilia neno lako, utalifuatilia kwetu, na baraka zako kupitia hili neno zitazidi kuwa ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Waabudu wa sanamu. Ahabu aliweza kujituma, akaweza kuwa ni yule ambaye anafanya yale yote maovu ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, na akaweza pia kugeuzwa na mkewe Jezebel, na akaweza kuwa ni yule ambaye wa kuabudu sanamu vilivyo. Ninajua ni fundisho ambalo limeweza kuwa ni la msaada kwako. Basi ni maombi yangu tu ukaweze kulitia maanani, ukaweze kulitafakari dakika kwenda ile ingine, ili likaweze kukusaidia. Na tuendelee na kujiepusha na uabudu wa sanamu. Ni nyakati tu za mwisho. Jiulize, ni nini hilo ambalo unaamini? Ni kila neno ambalo unaamini unalifuata? Ni kila kitu ambacho unakuja kuambiwa ama unafundishwa unakifuata? Omba Mwenyezi Mungu na Roho wake ambaye ni mtakatifu na ni mwalimu kwetu, ataweza kukuona, ataweza kukuonyesha ni nini hilo ambalo unafaa kufuata. Ni hivi majuzi tu na kile ambacho tumekuwa tukiona na pia tukisikia. Watu ni hawa, mnaenda kukesha mahali, unaenda unajituma, unakaa katika kichaka ukisema ya kwamba unangojea kuenda mbinguni, unangojea kuenda na Yesu. Ukuli, ufanye hiki na kile, masomo, kusoma ni vibaya nini? Na yule ambaye anakwambia ya kwamba uweze kukataa chakula, uweze kufast ili ukaweze kufika mbinguni, ufe ili uweze kuenda mbinguni, huyu ambaye anakwambia hivyo ako na afya njema, anakula, anakunywa. Mbona wewe ufuate hayo kama hata yeye hawezi akayafuata? Hilo ni swali ambalo ninakuachia wewe mtazamaji wetu asubuhi ya leo. Na hilo fundisho ni nakuomba tu uendelee na kulitafakari. Tuache na tuangalie ni nini ambalo tunaabudu. Tutaabudu Mwenyezi Mungu ama tutaabudu shetani, na ama tutaabudu masanamu, ama tutaabudu kile ambacho chochote tu kinaletwa mbele zetu. Tudumu katika kuomba na kuamini Mwenyezi Mungu na kuabudu wa Mwenyezi Mungu, maana ni yeye anakujua, ni yeye anajua mahali ulitoka, mahali unaenda na mahali utaishia ukiwa.
Barikiwa na kwa wale ambao mnajiandaa ni kwa sababu ya kwenda kanisani, Mungu awe pamoja nanyi, na katika hii ibada Mungu atembee pamoja nanyi na akaweze kuwabariki. Kwa wale ambao mtaweza kuwa katika sherehe za aina fulani fulani, Mungu na wabariki. Wale ambao mnaweza kuwa na kilio ni kwa sababu mmeachwa na wapendwa wenu, Mungu na aweze kuwafariji na akaweze kuwaongezea nguvu na kuweza kuwapanguza machozi. Bye bye.